Kusema kwanza kabisa tumeendelea kuifanya hiyo kazi kwa umakini sana na tumepata ushirikiano mzuri sana kutoka wizara yetu, Wizara ya Viwanda na Biashara. Ninawapongeza sana. Lakini vile vile tumekuwa tuna ushirikiano mzuri sana na taasisi zote zilizo chini ya wizara hii na hasa taasisi hii wa vipimo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ushirikiano kuishauri serikali ili iweze kutekeleza yetu, na maono hayo yako aina mbili, ni yale ambayo yeye mwenyewe anataka kuipeleka nchi mahali fulani, na amesema wazi anataka kwenye kipindi chake ustawi wa wananchi wa Tanzania uwe mkubwa zaidi, kero kwa wananchi, kwa Watanzania. Kwa hiyo sisi kama bunge, kazi yetu kubwa na kamati ya bunge ni kufanya kazi na wizara ili tuhakikishe kwamba maono haya ya Rais, Mheshimiwa Rais yanatimia, maono ya kutaka kuondoa kero za wananchi mbalimbali. Sasa Mheshimiwa, yale ambayo mimi nitaka kuongea wa Tanzania walio wengi ni wakulima, lakini wananchi hawa wa Tanzania, ukirudi kwenye maono ya Mheshimiwa Rais, tunasema ni wakulima, lakini kilimo katika muktadha wa sasa, kilimo tunasema kiwe biashara, kimnufaishe mtu mmoja mmoja, familia, kaya, mpaka jamii nzima. Ili kiweze kufanya hivyo, ni lazima kuwe na usawa katika biashara ya kilimo na biashara nyingine zote. Kwa hiyo taasisi hii ya Wakala wa Vipimo ni taasisi muhimu sana kwenye kuhakikisha jambo hilo linafanyika, kuondoa kero za wananchi wetu, hasa wa maeneo ya vijijini. Ni wananchi wote kwa ujumla, vipimo au wanaangalia vipimo vya kila aina, kwa mengine hapa. Kwa hiyo kazi yao hiyo, lakini kuna hiyo unakwenda kwenye bucha. Kwa hiyo wana hiyo kazi ya kuondoa hiyo kero, na sisi kazi yetu kama bunge ni kuwasimamia, kuhakikisha wanafanya hiyo kazi vizuri. Na ninafarijika kusema katika maongezi ambayo tumekuwa tukiendelea nayo katika usimamizi wetu, tumekuwa na mikutano na wizara na taasisi hii. Nafurahi kusema kwamba katika mikutano hiyo, moja ya mambo makubwa ambayo tumeelekeza kama kamati ya bunge ni kuhakikisha kwamba taasisi hii inafanya kwa haraka sana maeneo yote ambayo tunajua bado kuna kero za wananchi, na hasa eneo kubwa ni eneo la vipimo mbalimbali kwenye sekta ya kilimo. Hapa tumeonyeshwa msanii mmoja ambaye amebeba gunia ambalo tunaita rumbesa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ninafarijika kwamba serikali imetusikia wabunge na imetusikia kamati ya bunge kilio chetu ambacho ni kilio cha Watanzania kuhusiana na masuala ya rumbesa. Na katika kutusikia huko, Mheshimiwa mgeni rasmi, nafahamu serikali ilishaunda sasa kamati, maanake swala la rumbesa sio la wizara moja, ni la serikali nzima na wizara mbalimbali. Imeshaunda kamati ambayo inatathmini na inatafuta Suluhisho la kudumu kwenye swala na tatizo la rumbesa. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, na tunakuomba sana jambo hili, kwa vile tunajua wewe ndio msimamizi ndani ya bunge wa serikali, tuna uhakika kwamba jambo hili litakwenda kupata mwafaka, litakwenda kupata suluhu ambayo itaondoa kilio cha wananchi walio wengi kwenye jambo hili la vipimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilipenda niseme hilo. Tuko kwenye shughuli ya kuzindua jengo, lakini ni siku ambayo ni siku nzuri ya kukumbushana. Ndio maana tunaongea haya na ndio maana Mrisho Mpoto ameongea. Katika mambo ambayo vile vile tumependa taasisi hii na wizara wayafanye kama kamati ni kuendelea kutoa elimu kwa nguvu zaidi, na mfano ambao umeufanya Mpoto hapa, maeneo mengine ambayo wananchi wanaibiwa, hata mimi sikujua, nimeona hapa. Kwa hiyo sisi tunatoa ushauri kwamba serikali, wizara iendelee kutoa elimu kwa nguvu zaidi, hasa maeneo ya mjini, kwenye aina ya kazi ambazo wao wakala wa vipimo wanazifanya, na wananchi kama wana malalamiko wahakikishe kwamba yanawafikia. Baada ya kusema machache hayo, nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kupata nafasi ya kuongea katika shughuli muhimu sana hii ya kuzindua jengo letu la ofisi ya wakala wa vipimo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.